Na muungano wa viongozi wa kidini kaunti ya Busia umewataka wanasiasa nchini kuwajibika zaidi na kuhakikisha kuwa Kenya inasalia na amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao sasa wakitangaza kuanzisha juhudi kuhakikisha amani na utangamano unazingatiwa kabla ya uchaguzi wa Agosti mwaka ujao. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Viongozi hao walikongamana kwa mkutano huu wa siku moja mjini Busia, mara hii kujadili wanavyojipanga miezi 8 kabla ya uchaguzi mkuu. Wakiongozwa na mwenyekiti wao John Muiruri, Samuel Atima na kiongozi wa Kiislamu Sheikh Athman Ayolo, wametaja kaunti ya Busia kuwa eneo tulivu na hivyo kutaka wananchi kupewa uhuru wa kufanya maamuzi yao ya kisiasa bila kushurutishwa.
Faith Council urges politicians to remain peaceful at all times, during, before, during and after elections, and as well conduct themselves and their followers in a peaceful way.
Wapendwa ambao wanataka kuingia katika vyeo mbalimbali wajue kwamba uchaguzi ni wa muda na baada ya hayo bado maisha yanaendelea.
Aidha, wameonya kuwa iwapo hali ya utulivu itakosa kuzingatiwa kwenye majukwaa ya kisiasa, basi huenda ikaathiri shughuli muhimu za kiuchumi ikiwemo biashara katika kaunti hiyo ya mpakani.
Hatari ya mambo haya kutotimizwa ni kulete mgawanyiko na kulete vita kama ambavyo vimekuweko miaka iliyokwisha. Nataka kuchukua nafasi kusema ya kwamba tumekataa vita vya kila aina vya ukabila ama kila aina kwa uchaguzi unaofuata.
Violence will go a long way in disrupting our ways of lives, including but not limited to limiting our ability to do businesses.
Sisi tuna uwezo wa kuchagua ni kiongozi gani ambaye tungetaka, wala hatuwezi tukalazimisha watu kwamba tunataka kuchagua mtu fulani. Kila mtu ako na huru wa kuchagua kiongozi yule ambaye angetaka muongoze.
Viongozi hao sasa wametoa changamoto kwa wanasiasa nchini kushirikiana na makanisa na misikiti kuhubiri amani na utangamano wakati taifa hili linapoelekea katika msimu wa uchaguzi, kauli iliyoungwa mkono na vijana katika muungano huo.
Ni vizuri vijana tuweze kuwajibika. Sisi ndio wengi, sisi ndio Kenya, na sisi ndio tuko na maisha ya leo na ya baadaye. Tusikubali kutumika kwa vyovyote vile, kwa nia yoyote mbaya.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, licha ya changamoto ambazo